Ilikuwa form poa because I think Nakuru is only place hizo vitu zinaweza survive juu ni flat.
Exactly, yeah.
Na kuna place ingine inaitwa Blankets.
Blankets.
Hebu niambie story kidogo ya Blankets. Mbona inaitwa Blankets?
Blankets, sijui kwa nini inaitwa Blankets. But kenye naweza sema ni my shosh alikuwa ananiambia most of the areas Nakuru ni wazungu walikuwa na nini wameirithi. So ulikuwa unapata msee alikuwa na yani place inaitwa na something specific na huyo mzungu or something, yeah.
Si industry ya blankets ilikuwa huko?
Industrial blankets. I don't know.
Sijui. Wale wasi wa Nakuru wa blankets. Hebu tuambie mbona hiyo story inaitwa Blankets na hii mbona ingine inaitwa Free Area na hiyo ingine inaitwa Section 58.
Mm. I would really love to know. Though free area hiyo ni unaona si tunaishi free area.
Mm.
Kwa free area iko section inaitwa Murogi. Sasa imechenjiwa name hadi ilikuwa kwa news, sasa inaitwa Madaraka.
Mm. Oh.
So huko Murogi nasikia ilikuwa kulikuwa na mzungu na huyo mzungu alikuwa nikaa Mrogi. Sasa ndio watu ndio waka nini hiyo jina hivyo juu hapo Murogi kuna mahills mingi.
Alikuwa anaroga wase. Oh.
Maishosha alikuwa ananiambia ni wasee wamezikwa huko.
Mm.